Katika eneo la Kwandara, kaunti ya Kilifi, tunakutana na wagema, wanywaji na wauza pombe ya mnazi ili kujifahamisha na malalamiko yao. Hili ni eneo la kuuza pombe ya mnazi maarufu Mangwe lililoko Kwandara, wadi ya Chasimba, kaunti ya Kilifi. Gombole Kiti ni mmoja wanaoshiriki biashara hiyo na anaeleza jinsi mnazi umemsaidia.
Nimezaliwa na kupelekwa skuli, pesa zatoka kwa mnazi. Hata mimi sasa, hata saa hii hivi hivi ambavyo nasema, nimezaa tena, pesa inatoka kwa mnazi inapeleka watoto skuli.
Na ulinisaidia kwa sababu kama ploti nilinunua, kujenga nilijenga, watoto wangu walisoma na wanaendelea kusoma hata saa hii.
Kulingana naye, operesheni inayoendelea ni pigo kwa wengi.
Kama mnazi huu basi watu watasemaje? Watasema kuwa mnazi usiwaharamishwe. Basi nafikiri watakuwa wameua kazi za watu wengi sana.
Wauzaji mnazi wamekuwa wanalalamika kuhusu kuhangaishwa na polisi wanapoendeleza biashara zao.
Askari ndo wanatusumbua kuhusu sekta ya mnazi, hiyo ndo wanatudhulumu sana.
Saa hii hata saa 1, saa 12 wanatushika.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amewataka polisi kutotumia kigezo cha kusaka pombe haramu kuwasumbua wachuuzi wasio na hatia.
No officer is allowed to carry out their own operations. They must be discussed, agreed at the local level, county, sub-county, etc., etc.
Hata hivyo, waziri amesema kuwa serikali haipigani vita na utamaduni wa wakazi, bali wahusika wanahitajika kufuata sheria za uuzaji wa pombe.
I even heard some other brothers and sisters of yours from Central Kenya. They were also saying they have also another drink there which they use for their manenos. And we have no problem. We have no issues. Yeah. If whatever is being served is poisonous, it hurts the health of the people, doesn't meet health standards, quality standards, and so far.
Gavana wa Tana River Dhadho Godhana ametaka serikali kuwekeza katika pombe ya mnazi kwa kufungua viwanda vya kuongezea thamani pombe hiyo.
Iweze kupea nafasi wawekezaji kuitengeneza hii tembo kwa standards zile zinazotakikana.
Mbona mnazi unajitwa maamuri?
Frederick K24, kaunti ya Kilifi.